Bismillahir Rahmanir Rahim. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Ndugu zangu, tumeshakamilisha darsa yetu ya nne. Sasa tunatoa mukhtasar al-khulasa, ufupi wa yale ambayo tumeyasoma kwa ufupi sana. Kama itakuwa mnakumbuka kwa yale ambayo niliyosema, nilisema kwamba darasa ya nne katika mambo ambayo inafundisha tumesoma herufi za jari. Tulianza na fi na ala, lakini pia tukaingia na min na ila ambazo ni herufi nne. Naomba uzishike vizuri, maana ndio nahau yenyewe, ndio grama yenyewe. Tumesoma fi na maana yake adharfia, tukasoma ala na maana yake ni al-ulu, kuwa juu, lakini pia tukasoma min ambayo ina maana ya ibtida, kuanza, lakini pia tukasoma ila ambayo ina maana ya al-intiha. Fi lildharfia, ala liluluwi, min lilibtida, ila lilintihai, lilintiha. Hizi ni maana nne za herufi za jari, lakini kila herufi moja inawezekana ikawa ina maana mbili, ina maana tatu, ina maana nne. Kila utavyozidi kusoma utakuja kubainikiwa, lakini ni vitu muhimu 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 sana, usije ukavipuuza. Twende sambamba, twende sawia, twende taratibu kabisa, utaelewa biidhnillahi alkarim mannan. Lakini kingine tulichokichukua cha msingi, tukasoma kitu kinachoitwa aldhamir. Aldhamir, dhamiri maana yake ni pronoun, yani ni vile viwakilishi vya majina au kiwakilishi cha jina, jina mbadala au majina mbadala. Na katika lugha ya Kiarabu kuna majina mbadala 12, tutakuja kuyasoma, tutaona. Miongoni mwa hayo tukasoma huwa kwenye darasa hiyo hiyo ya nne mwanzo wake, tukasoma na hiya kwenye darasa hiyo hiyo ya nne mwanzo wake, kwa maana ya kwamba katika malengo yake tumesoma huwa inasimama kwa mwanaume nafsi ya tatu, kwa maana ya yeye, yeye. Hiya pia kwa upande wa mwanamke inakuwa yeye. Kadhalika tukaisoma namna ya kuweza kuuliza kwa aina, sampuli nyingine ya kuuliza kwa aina. Kule tulisoma ma ya istifham, tulisoma hamza ya istifham, tukasoma na man ya istifham, na hapa tunasoma aina ya kuulizia eneo au kuulizia sehemu. Haya pia tuliyazungumza, sina haja ya kutungia sentensi kwa sababu ni ufupi tu na kukumbusha. Lakini katika malengo mengine tumesoma kwamba jina la kike ambalo huitiwa jina hilo watu au huitiwa maeneo makubwa au miji mikubwa au mito, kwamba huwa halikubali kuingia na tanwini, liwe la Kiarabu lisiwe la Kiarabu. Alalamu almuannath la yansarif, proper noun, proper name, jina maarufu liliyotangaa katika lugha ya Kiarabu halitaingiwa na tanwini muda wa kuwa jina hilo ni la kike. Kwa mfano kama Aisha, Zainab, Fatima, halitaingiwa na tanwini, lakini pia halitaingiwa na kasra na jar, hata kama nyuma imetangulia fi, imetangulia min, imetangulia ala, imetangulia ila, halitaingiwa na kasra. Kama neno Makka tu, Makka ni jina, ni proper noun, ni maarufu, ni jina limetangaa Makka. Kwa hiyo inapotangulia fi mwanzo au ila mwanzo, uweke tanwini jina lile mwisho, wala hutalitia kasra. Kwa mfano kharajtu min makkata, tumesema badala ya kuweka kasra utaweka nini? Fatha. Badala ya kuweka jari utaweka fatha, ndio niaba ya kasra. Kharajtu min makkata ila almadinati, nimetoka kutoka Makka kwenda Madina. Au dhahabtu ila makkata, nimekwenda Makka, ila makkata. Na kama hakuna ila utasema makkatu, makkatu bila sio makkatun, kwa sababu ni jina alalam, ni proper noun la kike, haliingiwi na tanwini katika lugha ya Kiarabu. Pia tukaelezea mwongozo ambao mwalimu anatakiwa uweje, si mahala pake kwa sasa, tushayatoa haya. Tayib, sehemu ya pili tukaelezea, lakini pia hapa hapa tukasema kwamba kuna majina ambayo ya Kiarabu ambayo si ya kike yanaingiwa na tanwini. Kwa mfano kama jina gani? Kwa mfano kama jina Muhammadun, Hamidun, Bilalun, Aliyun, Khalidun, Hashimun. Haya majina yanaingiwa na tanwini na mengine mengi ambayo tumeyasoma kwenye darasa ya 4. Tumeyasoma kwenye darasa ya 4 mwanzoni kabisa pale kuna baadhi ya majina tumeyakuta pale. Muhammadun, Yasirun. Tumeyaona hayo majina. Muhammadun kadhalika na Yasirun. Na tukakutana na majina mengine ambayo ni Aminatu, ambayo yanaingiwa, hayaingiwi na tanwini, Aminatu. Lakini haya mengine yanaingiwa na tanwini kwa sababu ya Kiarabu. Muhammadun, Khalidun, Hamidun, Yasirun, Ammarun, Saidun, Aliyun, Abbas. Haya yote ni majina ya Kiarabu, pamoja kuwa ni alam, yataingiwa na tanwini kwa sababu ni ya Kiarabu. Lau kama ingekuwa ni majina si ya Kiarabu, alafu ni proper kama hivi yalivyo, ni majina ambayo imetangaa, basi yasingeingiwa na tanwini. Kinyume chake majina ya kike ya Kiarabu au si ya Kiarabu haya yataingiwa na tanwini. Aminatu, Zainabu, Fatimatu, Maryamu, Aishatu, Khadijatu, Safiyatu, Ruqayya na mengineyo mengi. Tayib, pia tukaongeza vitu vingine kuvisoma. Tumesoma dhamiri ya huwa na hiya, tukaongeza na dhamiri ya anta na ana. Ma anta inakuwa ni mukhatab. Ni mukhatab manake mwenye kusemeshwa, ni jina mbadala au ni kiwakilishi cha jina kinachokaa kwa mtu unayeongea naye, unayemsemesha. Anta, wewe, kama ni mmoja. Anta, wewe, kama ni mmoja mwanaume. Na atakayejibu yule mwenye nafsi yake atasema ana, mimi. Ana, mimi. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshasoma dhamiri mbili. Ana, anta, huwa na hiya. Dhamiri nne bila shaka, dhamiri nne. Ana, anta na huwa na hiya. Na tumesoma herufi za jari pia nne. Lakini pia tukasoma vitendo viwili muhimu sana, vitendo vilivyopita. Kharaja, ametoka. Dhahaba, amekwenda. Tukasoma vitendo hivi. Kharaja itaendana na ila na min, na dhahaba itaendana na ila. Navyo ni vitendo vya madhi, huwezi ukavitumia kuwa ni vya muda wa sasa. Nadhani huu ulikuwa ni mukhtasari wa yale ambayo yaliyotangulia. Lakini pia nilikwambia kwamba katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinachoitwa irabu. Mwanzoni kabisa kuna kitu kinachoitwa irabu, hata kwenye Kiswahili Waarabu wanaita al-i'rabu, Waswahili wanasema irabu. Katika lugha ya Kiswahili nikasema irabu maana yake ni nini? Nikatoa mifano, nikasema ile a, e, i, o, u, ile ni irabu katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo zile ni lazima unaposema maneno yako, neno lolote utakalolisema lazima utamalizia na irabu yako ya a au e au i o u. A, ba, b, b, bo, u. Kuna maneno yanaweza ukaishia na ba au b au b, yani a itakuwepo au e au i au o au u. Ma, me, mi, mo, mu, ka, ke, ki, ku, ku, da, de, di, do, du. Lazima hayo maneno ya u, a, e, i, o lazima utaishia mwisho maneno yake. Hiyo ndio inaitwa irabu. Katika lugha ya Kiarabu kuna irabu nne, katika lugha ya Kiswahili kuna irabu tano. Kiswahili kuna irabu tano: a, e, i, o, u. Kwenye lugha ya Kiarabu kuna irabu nne, nayo ni arrafu ambayo alama yake ni adhamma, an-nasbu ambayo alama yake ni alfatha, aljarru ambayo alama yake ni alkasra, na kuna aljazmu ambayo ni alama yake as-sukun. Hayo utakuta kuja kuyaona. Na irabu katika lugha ya Kiarabu maana yake ni ule mbadiliko wa mwisho wa neno, unatoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo neno litabadilika kutokana na vitendakazi nyuma vilivyotangulia. Lakini mara nyingine inawezekana irabu kule mwisho kuna kitendakazi kimetangulia kitendakazi kadhaa, huku mwisho unaona irabu mbona huioni? Kwa hiyo irabu pia itakuwa imegawanyika sehemu mbili. Irabu inaweza ikaonekana ikawa ni lafdhan, ipo pale imekadiri inaonekana, au ikawa takdiran, ikawa inakadiriwa. Haya tutakuja kuyasoma kwenye juzuu ya tatu, kulikuwa na namna irabu inavyokuwa. Kwa hiyo irabu inaweza ikaonekana pale au isionekane kutokana na neno lenyewe mjengo wake lilivyojengeka. Barakallahu fikum wa ahsanallahu alaykum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairal jazaa. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.